Kristo. Nakukaribisha tena tena katika tafakari yetu. Leo tutatafakari somo la Injili la Jumapili ya 17 ya kipindi cha kawaida cha mwaka A. Mama Kanisa anatualika kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 13 mstari wa 44 hadi wa 52. Tena ufalme wa mbingu umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Tena ufalme wa mbingu umefanana na juya lilipotupwa baharini, kakusanya samaki wa kila namna. Hata alipojaa walilivuta pwani, wakaketi wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watawatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na watawatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakakokuwako kilio na kusaga meno. Yesu aliwauliza, mmeyafahamu hayo yote? Wakamwambia, naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbingu amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Wapendwa katika Kristo, Yesu anaendelea pia Jumapili hii kuongelea kile ambacho ni cha muhimu kwa maisha ya mwanadamu au maisha ya Mkristo. Tunapokutana na kitu ambacho ni muhimu sana kwenye maisha yetu, yaani ni cha maana sana kwenye maisha yetu, tunakuwa na ile tabia ya kutumia nguvu zote ili kukipata, kutumia kila aina ya uwezo tulionao ili tuweze kukipata, kwa sababu ndicho ambacho kimeshikilia furaha yetu. Kwa maana nyingine, mwanadamu anapoishi hapa duniani daima anatafuta kuwa na furaha, tena furaha kubwa. Wote tunatafuta furaha. Kwa hiyo katika kazi zetu, katika maongezi yetu, katika urafiki wetu, katika kila jambo ambalo linahusiana na maisha yetu, yamelenga kupata kitu ambacho chenye thamani kubwa ambacho ni furaha. Lakini kwa sababu leo mifano inakuja kutokana na vitu vya thamani au lulu, basi maana kwamba isiwe tu ni furaha ya hivi hivyo, iwe furaha ya kweli kama ilivyo lulu, kama ilivyo kito kilivyo kito cha thamani. Ni kwamba sio cha juu juu, ni cha ukweli, yani ni haswa, ni haswa. Kwa hiyo masuala ya kuwa umegundua, tuseme katika Israeli ilikuwa ni tabia ya kawaida sana katika kipindi cha vita watu kuogopa kusafiri na vitu vyao vya thamani. Walikuwa labda na vitu vya thamani, walikuwa na dhahabu au walikuwa na almasi au nini, ilikuwa ni ngumu sana kusafiri navyo kwa sababu kwenye vita lolote inaweza kutokea na ukapoteza mali. Kwa hiyo wengi walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanachimba shimo kwenye shamba, wanahifadhi ile lulu au wanahifadhi kama ni dhahabu au wanahifadhi kama ni almasi au kama ni kitu cha thamani wanakihifadhi ardhini. Alafu wanaondoka wanaenda kama wakimbizi katika taifa jingine, katika sehemu nyingine, wakiwa na matumaini kwamba siku moja watarudi, na wakirudi wataitafuta lulu yao pale walipoificha, au tuseme hivi kitu cha thamani pale walipokificha, lulu, dhahabu, almasi au kitu kingine. Lakini ilikuwa inatokea kwamba wengi walikuwa warudi kwa sababu ya vita, labda wengi walikuwa wanakufa njiani kwenye vita, katika wengi walikuwa wanafia kwenye nchi ya ukimbizi, na wengi walikuwa warudi. Kwa hiyo shamba lilikuwa linakuwa limebaki tu hivi. Linapokuwa limebaki hivi inakuwa ni mali ya serikali, na mtu akitaka kununua anauziwa. Sasa unaambiwa kwamba mtu aligundua kwamba kuna lulu kwenye shamba fulani, anaamua kuuza kila alichonacho, ananunua lulu ile. Ananunua shamba lenye ile lulu. Kwa hiyo sasa ni kwamba mtu unapogundua kitu muhimu kipo sehemu fulani, inatufundisha kwamba ukiendei tu kile kitu, unaendea pia mazingira ya kile kitu. Kwa mfano huyu lulu ilikuwa shambani, kwa hiyo anatafuta pesa, ananunua ile shamba.
Lakini lengo lilikuwa ni kwa ile lulu iliyohifadhiwa pale. Lakini sasa tunajifunza nini kwenye hilo? Kwamba katika maisha yetu unapokitafuta kitu fulani kama sehemu ya furaha yako au tuseme kigezo cha furaha yako, unapaswa pia kuwa kukubali pia makando kando ya kilipo kile kitu ambacho ni cha furaha yako. Mfano, umempenda msichana fulani, unataka kumuoa, unafikiri ndio atakuwa furaha ya maisha yako, mtafunga naye ndoa na kadhalika. Haumpendi tu huyo msichana, unauza kila ulichonacho, unahitaji kwa nguvu zako zote, unajitahidi kwa hali na mali, kutumia kila uwezo ulionao kuweza kumpata huyo msichana. Lakini unapompata huyo msichana, uweze kuepuka familia ambayo ndio imemlea huyo msichana, uweze kuepuka familia ambayo ndipo alipokulia huyo msichana, uweze kuepuka mazingira ambayo ndio yamemfanya akawa alivyo. Naona. Kwa hiyo yule unayempenda, hata kama unataka kumuoa, utakapomuoa lazima ukubali pia mahusiano na waliomzunguka, au tuseme shamba alipo mbegu ambayo ilioteshwa pale ikakua na ikazaa matunda mazuri, ndio maana wewe unaenda kuchukua. Kwa hiyo lazima upende pia mazingira au upende pia shamba ambalo ndio limeikuza hiyo mbegu. Tunarudi tena kwenye mfano wa mbegu tuliuona Jumapili iliyopita. Kwa hiyo unaambiwa unapokuwa umeshagundua wapi ilipo lulu yako au kile kitu cha thamani ambao tungeweza kusema pia kilipo chanzo cha furaha yako ya kweli, basi unapaswa kuwa tayari kuuza kila ulicho nacho na kukiendea kile cha thamani. Mara nyingi ukishakuwa na uhakika kwamba hiki ndio ninachokitaka, unakuwa uko tayari kutumia nguvu zako zote ili kukipata. Lakini basi tunaomba tujifunze, sio unakiendea kile tu, bali unaendea pia mazingira yaliyozunguka kile ambacho unakipenda. Na nimeshatoa mfano mdogo. Tungeweza pia kumtoa mfano mwingine. Mtu anajua kwamba nikimfuasa Kristo nitapata neema, nitapata kukombolewa, nitapata kuishi maisha ya furaha kwa kuwa karibu na Kristo zaidi ambaye ni mwana wa Mungu. Lakini ili kuwa karibu na Kristo ya kupasa kubatizwa. Ili kuendea ubatizo ambao ni kitu cha thamani au kuendea Ukristo ambao ni kitu cha thamani, unaalikwa pia kulikubali kanisa, kwa sababu ubatizo unatolewa na kanisa. Yaani kanisa ni kama vile sasa shamba. Kwa hiyo huwezi kwenda tu kupata matunda ya ile shamba ambayo ni mojawapo ni ubatizo au masakramenti mengine bila kukubali kupokea pia au kufanyia kazi uweze kumiliki pia shamba zima, uweze kumiliki pia yote ambayo yamekuzunguka. Kwa hiyo mwaliko wa pekee ambao tunaupata Jumapili hii ni kwamba unapokuwa kanisani, unapoenda kuwa mtu ambaye ni wa imani, hauifuati imani tu, haifuati ubatizo tu, masakramenti tu, bali kanisa kwa ujumla na makando kando yake yote unapaswa yawe sehemu ya maisha yako. Huwezi kufuata ubatizo au ubatizo wa masakramenti tu afu ukalikana kanisa, ukakana watumishi wake, ukawakana wana wa kanisa, ukawakana Wakristo wengine, ukawadharau, ukawabeza na kuwafanyia labda mambo ambayo sivyo. Hapana. Ukipenda imani ya Yesu Kristo, Kristo anakualika pia uwapende walio wake hata wakiwa ni hata wakiwa ni maadui. Unaalikwa kuwapenda, unaalikwa kuwapokea, unaalikwa kuwasaidia, unaalikwa kuwatumikia na kadhalika. Kwa hiyo huwezi kupenda tu lulu ukaipata jinsi ilivyo, lakini unapaswa pia kupenda yale mazingira yanayotunza hiyo lulu. Kwa hiyo ndugu yangu katika Kristo, ukishagundua ni lulu ipi muhimu katika maisha yako, unapoipambania ukumbuke kwamba upasi tu kuipenda hiyo lulu ambayo unaipambania, bali pia mazingira ambayo yamehifadhi hiyo lulu au yameikuza hiyo lulu au yameifanya ikawa lulu na kadhalika. Kwa hiyo kama Wakristo, furaha yetu ya kweli ipo wapi? Ipo kwenye nini? Tunaalikwa kuuza kila kitu tulicho nacho, maana kutumia nguvu zetu zote ili tuweze kuimiliki hiyo lulu, ili tuweze kuwa sisi ndio wamiliki, ili tuweze kuwa wenye furaha ya kweli. Mungu Mwenyezi katika maisha yetu ya kila siku anatufunulia mara kwa mara mambo kama haya kupitia kwenye maandiko matakatifu, na tunaona pia mifano ambayo watu walishindwa kuuza kila kitu na kuipata lulu ambayo ina thamani na thamani ambayo inadumu. Kumbuke mfano wa tajiri, ule kijana tajiri Ambaye aliambiwa kwamba sasa umekasoro tu kitu kimoja uwe na furaha ambayo imekamilika, kauze kila ulicho nacho uwape maskini. Yule kijana aliondoka na huzuni, aliondoka akiwa na huzuni kwa sababu hakuwa tayari kuuza mali zake ili kupata ufalme wa mbingu. Unaambiwa kwamba Mungu anapokupa wazo au anapokupa pendekezo ili uweze kuwa na furaha ya kweli, usisite, jitahidi uweze kufanya vilivyo uweze kupata hiyo furaha ya kweli. Je, Jumapili hii hebu jiulize, ni lulu yako ni kitu gani? Unafanya kila juu kwamba lulu hiyo ibaki nawe isije kupotea mikononi? Umeshaipata tayari au bado? Kama bado, unafanya nini ili kuipata? Jitahidi, fanya juhudi uweze kuipata lulu ambayo umeiona katika shamba fulani. Tuseme kwamba furaha ya kweli na kama ni katika Kristo, basi katika imani yetu jitahidi basi uweze kuishi vizuri imani yetu ili uweze kweli kumiliki ufalme wa mbingu, ili uweze kweli kuwa sehemu ya ufalme wa mbingu, ili uweze kuwa kweli sehemu ya furaha ya kweli. Mwaliko wa Kristo ndio huo. Ukishatambua ilipo lulu, fanya kila uwezalo uweze kuimiliki. Tumeshatambua kwamba kwa Kristo kuna kila kitu. Jitahidi basi uweze kustahili neema na baraka za Kristo katika maisha yako ya kila siku, upate mafanikio ya kweli na furaha ya kweli. Mwishoni mwa Injili inaongelea kuhusu mwisho wa dunia kwamba basi inafanana na mtu ambaye alienda kuvua samaki afu akaanza kuwatenga wale walio wabaya, akawarudisha huko baharini, akawatupa baharini, wale wazuri akabaki nao. Hii inatukumbusha tu kusota mfano tuliosikia Jumapili iliyopita kuhusu magugu na mbegu za ngano. Ni yale yale tu kwamba katika ufalme wa mbingu yanayopokelewa ni yaliyo mema, yaliyo mabaya yatachomwa moto, yataangamizwa. Kwa hiyo hapa ni kutambua kwamba katika binadamu, kila binadamu kuna jema na kuna baya, yaani kuna samaki wazuri na samaki wabaya. Wale wabaya watachomwa moto samaki, maki yale ya mabaya, sio binadamu. Kwa sababu kwenye hamna binadamu ambaye ni mbaya kabisa na hana wema wowote, na hakuna ambaye ni mwema tu hana ubaya wowote. Hakuna aliye mkamilifu, wote tunatembea tukijitahidi kila siku kuelekea ukamilifu. Aliye mkamilifu ni mwana wa Mungu tu na Mungu mwenyewe. Wengine wote tunauendea huo ukamilifu, lakini ni kwa kufanya kazi kila siku, kujitahidi kila siku. Sasa mwisho wa dunia itakuwaje? Yatatengwa yale yaliyo mabaya ambayo tumeyatenda, yataangamizwa, yale yaliyo mema yatabaki. Na ni kweli kwamba mtu hapa duniani ukiishi vizuri na watu, ukifanya matendo mema, unapokuwa unaondoka, yanayobaki ni hayo mema. Watu watakumbuka, watasema huyu fulani alikuwa ni mtu mwema, fulani alikuwa mtu mzuri, alikuwa mcha Mungu, alikuwa msikivu, alikuwa daima yuko tayari kutoa muda wake kwa ajili ya wengine na kadhalika. Yale yaliyo mema yatabaki, kwani ndio yanayoufanya ufalme wa mbingu. Yale yaliyo mabaya yataangamizwa, hayatakumbukwa tena milele, kwa sababu yatakuwa yameangamizwa maana kwenye tanuru ya moto. Tuliona pia Jumapili iliyopita, moto unaoangamiza kwa hapa duniani hayo yaliyo mabaya ni upendo, moto wa upendo. Mtu akiwa na upendo wa dhati unaangamiza yote yaliyo mabaya. Ukiwa na upendo wa dhati utaweza hata kumpenda adui yako, unaweza kufanya hata mambo ambayo mtu wa kawaida hawezi kufanya, hata kuhamisha milima. Yesu anasema ukiwa na imani unaweza kuhamisha, lakini ukiwa na upendo yote yanawezekana. Upendo unachoma yote yaliyo mabaya, au tuseme unaangamiza yote ambayo hayafai. Kwa hiyo tunapotembea katika maisha yetu ya kihujaji hapa duniani, tutambue kwamba mwishoni kutakuwepo na utenganisho huo, yale yaliyo mema yatabaki, yaliyo mabaya yataangamizwa. Sijui sasa kama kweli kuna mtu ambaye ni mbaya tu hajawahi kutenda wema, ambaye hajawahi kumpenda kiumbe yote wa Mungu, kumhudumia kiumbe yote wa Mungu. Naona kwamba hawapo watu kama hao. Kila mmoja ndani ana chema na kibaya. Kile kibaya ndio tunaalikwa kila siku kukiangamiza kwenye tanuru ya moto, ili kibaki tu kile kilichochema. Tustahili kuitwa wana wa Mungu na tuweze kuipata ile lulu ambayo tunaitafuta kila siku, yaani furaha ya kweli, maisha ambayo ni mazuri hapa duniani, lakini pia kuwa na mwisho mkamilifu na kupokelewa katika makao ya milele. Mungu Baba awabariki sana na watakia Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana.